Tambue uwepo wa wageni wetu kutoka India, lakini tambue uwepo wa ndugu yangu Sam Kikeke na ndugu yangu Mpoki na waandishi wa habari wote mliokusanyika hapa na wananchi kwa ujumla. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkurugenzi na waandishi wa habari, kwanza nichukue fursa hii ya kuomba radhi. Ilikuwa ratiba yetu ni saa 4, lakini tulikuwa na tukio kubwa leo la kusaini mkataba wa bilioni 988 kwa ajili ya ujenzi wa barabara za lami zenye kilomita zisizopungua takriban 250. Fedha hizi amezitoa Mheshimiwa Rais kwa lengo kuboresha mji wetu na kuupendezesha mji wetu. Lakini tukio la pili ni la kupitisha bajeti ya jiji takriban bilioni 278. Kwa matukio yote haya yani ni lazima niwepo. Kwa hiyo naomba msamaha sana kwa kitendo cha kuchelewa. Lakini kubwa zaidi ni kupongeze wewe pamoja na wadau wako wa maendeleo kwa kazi kubwa ambayo hii mnaifanya, lakini nimefarajika zaidi kwamba awamu inayofuata ni kwamba mnapambana kuhakikisha mnapata viwanda, ambapo baada ya kuifuata India, kwa hiyo viwanda hivi au matilio haya au viatu hivi tutavipata hapa hapa Dar es Salaam. Nikushukuru sana kwa jambo hilo. Na sisi jiji tunafungua milango ambayo ipo wazi. Yapo maeneo ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameyatenga kwa ajili ya ujenzi wa viwanda. Kwa hiyo maeneo hayo kishakuwa tayari, mtatuambia ukubwa gani, tutawaonyesha, alafu tutakaa chini tujue namna gani vya kufanya. Lakini la pili ambalo nikupongeze ni kwamba leo hili ni duka la tatu na umeahidi kwamba tutapambana kuhakikisha mnapata maduka walau 10. Jambo unalolifanya unaisaidia serikali. Mheshimiwa Rais aweze akawaajiri Watanzania wote serikalini. Manake ni lazima sekta binafsi nazo zipambane ziweze kutengeneza ajira mpya. Ili tunakushukuru sana. Kwa sababu kubwa na faraja ambayo tunaipata ni Mtanzania mwenzetu. Na sisi kama serikali ni kuahidi tutakushika mkono ili mradi uweze kupiga hatua za kimaendeleo. Na nimpongeze sana mkuu wa mkoa kakaangu Chalamila pamoja na afande wetu pamoja na IGP. Dar es Salaam imekuwa na amani sana. Utulivu umekuwa mkubwa sana. Nilimsikia kaka Mpoki hapa ananiambia ratiba inaonyesha kwamba maduka mtafungua asubuhi hadi saa 2 ya usiku. Manake ulinzi na usalama wa kaka Mlio upo. Na hatuna muda mrefu tutafungua soko lile la Kariakoo. Pale tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais tufanye biashara usiku na mchana. Manake ni masaa 24. Tutakuwa na mataa, lakini vile vile tutakuwa na kamera kwa ajili ya usalama wa wananchi. Kwa hiyo utakapoona Kariakoo sasa tumeizindua hivyo, maana yake sasa posta nayo inafuata. Kwa hiyo tutafanya kazi masaa 24, lengo ni kuwasaidia vijana wetu. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana na nikupende sana kwa moyo wako wote uliotoa, na nikuahidi tu sisi kama jiji tutakusaidia pale ambapo utakapoona kuna vikwazo vyovyote tutasaidiana. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana. Nipo tayari sasa kufungua na sijajua ninachofungua ndani ni kitu gani. Kweli viatu au kuna mbuzi humo ndani? Asanteni sana. Kushukuru. Na wakati na kata utepe nilikuwa sijui ndani kuna nini. Na wakati napita na kakangu Mpoki pamoja na Kikeke, tumekuja kujionea kwamba viatu bei zake ni za kawaida sana. 25,000, 20,000. Manake mwananchi wa kawaida ana uwezo ku afford gharama hiyo. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi ambao wanaoishi nje ya mji, mtu akisikia posta basi anajua gharama za bei kule ni kubwa sana. Kumbe katika duka letu hili la Lilaso ni kwamba bei zake ni za kawaida sana. Na mimi nikushukuru na nikupongeze sana. Niwaombe wale ndugu zetu ambao watakaobahatika kupata ajira hapa, basi uadilifu ni jambo kubwa sana. Uadilifu ndo kila kitu. Lakini vile vile nikuombe, maduka yako mengi kuna customer care. Yaani unapokwenda pale kuna ukarimu, unakaribishwa. Basi na hapa vile vile niombe kwamba wale wale utakaowateni kule, basi na hapa waendelee sana. Kwa hiyo nikushukuru sana, na sisi kama serikali nirudie tena, tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais tuhakikishe tunawasaidia, tunawalinda wajasiriamali au wafanyabiashara wa ndani. Na bahati nzuri wewe ni mzawa hapa. Kwa hiyo nikuhakikishie tu jiji letu la Dar es Salaam liko tayari kukusapoti kwa kupokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hizi barabara ambazo zitakazojengwa mwezi wa 4 ambao mradi tumeusaini leo, maanake mtu wa Chanika, mtu wa Kivule, mtu wa Msongola ana uwezo wa kuja kupata huduma hapa na kurudi kwa haraka. Kwa hiyo nikushukuru sana na nikupongeze sana kwa hiyo. Shukrani sana, Mungu awabariki sana.
Mwelekeo inshallah ni baadaye wajenge kiwanda hapa.
Kwamba badala ya kuletewa tu kutoka India pawe na kiwanda hapa. Nia na madhumuni hayo. Mazungumzo tumeyafanya na tumekubaliana initially kwamba kutakuwepo na kiwanda baadaye. Sasa hivi wanalisoma soko na kuangalia kiwanda hicho kitakuwa cha aina gani. Kwa hiyo tuombe Mungu inshallah tufungue kusudi vijana wetu wapate kazi. Nitamkaribisha Salim Kikeke awasalimu kidogo na atoe shukrani pia kwa nini, kwa sababu yeye ni mwanamichezo anapenda showroom kama hizi.